Kile kiwango chao kizuri sasa na wameimprove kwa kusema kweli. Vijana wetu wamejitahidi, maana mpira una mengi. Wamejitahidi na inawezekana pia kichwani walikuwa wanaona kwamba hawa labda ni wale wale Somali wa zamani, lakini mimi nina matumaini makubwa sana kwamba watoto wetu wana uwezo wa kufanya vizuri mechi inayokuja. Sina shaka hata kidogo. Ukiangalia ule mpira unaona wanaomudu ule mpira. Spidi tu ilikuwa nadhani ndogo kidogo. Na kunaweza kuwa na sababu nyingi sijui, maana sio mwalimu na sijafundisha siku nyingi, lakini kusema kweli nina matumaini makubwa sana kwamba watafanya vizuri. Mwatie moyo sasa, hilo ndio jambo la maana. Lazima muatie moyo kwa sababu tunataka wafanye vizuri na wana uwezo wa kufanya vizuri. Ukiangalia na wenzao wa Somalia, mchezaji mmoja mmoja, timu yetu ina vijana ambao wana uwezo vizuri.
Lakini gepu ni kama linapungua la ubora kati ya Somalia na Tanzania, ndio hofu ya watu wengi kuelekea mechi ya pili.
Gap inapungua, sio Somali tuna Tanzania. Zile nchi zamani ambazo zilikuwa ni nyepesi nyepesi, Mkomoro walivyofanya wakati wa mashindano ya Afrika, si mnaona. Kwa hiyo nchi zingine nazo zinapanda kwa sababu zina train vizuri, zina wachezaji wengi na ambao wanacheza. Lakini kwa kusema kweli nimefurahia ule mchezo. Ningefurahi vijana wetu wangefunga mengi zaidi na tuwatie moyo. Labda hilo ndio kitu ambacho naomba kusisitiza sana.